Kupaua ni sehemu au hatua ya mwisho kabisa ya kutengeneza structure ya nyumba, na hii inasaidia kulishikilia sasa jengo, lakini pia kulifunika na kulifanya sasa likawa habitable. Hapa tumefikia hatua hiyo katika kazi hii inayoendelea, na kama unavyoona tumeshatengeneza roofing yote katika mfumo wa kench, na sasa kinachofuatia hapa ni kuweka bati. Lakini siri ya kufanya hizi bati ziko wapi? Tunaanza na siri ya kwanza. Siri ya kwanza, natakiwa upige plasta katika hizi kuta zinazoficha bati kabla ya kuanza hata kupiga kenchi. Kama unavyoona hapa tumepiga plasta sehemu yote ambayo kenchi zitakuja kulala. Hii ni kwa ajili ya kwamba watu wakija kupaua, wakiweka bati, watu wasije kuwa wanatembea juu ya bati ili kupiga kenchi. Baada ya hapo unaweza ukaleta materials yako. Nimetumia hilo gari kubwa sana kuleta materials yangu kwa sababu nimechukua bati kiwandani ambayo haikatwi njiani. Ile bati inakuwa ndefu au tunaita bati la moja kwa moja. Bati hizi za kuficha inatakiwa zisiwe na maungio katikati kwa sababu slope yake ni ndogo. Kwa hiyo inatakiwa isiwe na chances za maji kuvuja katika maungio ya bati. Kwa hiyo imechukuliwa bati ya moja kwa moja kutoka kiwandani, ndio maana umeona nimetumia gari kubwa kama lile kuleta ya material hapa site. Baada ya hapo nimetengeneza kenchi zangu kama hivyo unavyoona, na kenchi hizi zimetengenezwa katika mfumo mzuri kabisa wa kuhakikisha kila kitu kipo sawa, na mzigo au ile weight ya bati itakaa bila kufanya failure, kwa sababu bati ikiwekwa katika supporters za hizi kenchi ambazo sio zenye nguvu itadidimia, alafu ikididimia itatengeneza njia maji kuanza kuvuja. Kwa kutengeneza truss ambazo ni imara na zilizoshonwa vizuri na mbao ni hatua nyeti sana katika kutengeneza mapaa haya ya kuficha. Hautakiwi kubania mbao. Watu wanaposema hii ina save hesabu ya mbao, saa nyingine kunakuwa sio ukweli sana, kwa sababu wanaanza kubania mbao kiasi kwamba lile kenchi lako, roof lako linakuwa weak. Yaani kwamba bati ikiwekwa pale juu, mtu yoyote akipita for any other maintenance, lile kenchi linadidimia na mwisho wa siku linaanza kuvuja. Kwa hiyo usibanie mbao hata siku moja unapofanya hizi hidden roof, unapofanya hizi contemporary roof. Unaweza kuona sisi tulichofanya hapa, tumetengeneza truss system yenye kila members ina pulling, ina strut, ina truss, ina tie beam zilizoshikiliwa vizuri, joint ya tie beam iko vizuri, au tunaita lapping distance iko vizuri. Kama unavyoona hizi truss zetu lapping distance ni 3/4 ya mbao nzima. Tumetengeneza lapa, yani wenyewe wanaita malapa mafundi, lakini ile lapping distance imeshikiliwa vizuri. Zile strut pamoja na zile members zote za kwenye truss zinaonekana vizuri na zimepigwa vizuri. Misumari imepigiliwa bila kubaniwa. Hapa imetengenezwa sasa system kamili ya bati. Maanake kitakachofuatia hapa ni kufunika sasa na ile corrugated iron sheet ambayo nimewambia nimeitoa kiwandani ya moja kwa moja, haina maungio hapo katikati. Kwa ile bati letu tutakuja kulala hapa. Nitaonesha on the second part, kwa sababu hii video nilikuwa nataka kuconcentrate sana na kuonesha details za kufanya roofing kwenye upande wa mbao, upande wa kenching. Kwa hiyo part inayofuata nitaongelea sasa bati lenyewe linavyokuja kulala na kulifanya liwe watertight, kuzuia maji kupita pembezoni hapo kati ya bati na ukuta, lakini pia kulifanya bati likae katika mfumo ambao sasa ulitarajiwa kuwepo, mfumo wa kufanya lisionekane, likawa bati la kisasa kabisa. Endelea kutufuatilia hapa Swahili Units, wataalamu wa hizi kazi, uendelee kujifunza, lakini pia uendelee kujua tips mbalimbali za kufanya ujenzi, na ukitaka kujenga hakikisha unatutafuta. Karibu.